Naam, barabara kabisa. Ni matumaini yangu ni mzima wa afya. Karibu tena katika uchambuzi wa makala mbalimbali za fasihi na maanisha riwaya, ushairi pamoja na tamthilia. Na leo hii Teacher Hassan Lemunje nipo hapa kusogezea uchambuzi wa kitabu kinachofahamika kwa jina la Kivuli Kinaishi, ambapo mwandishi wa kitabu chetu anafahamika kwa jina la Saidi A. Mohamed na wachapishaji wa kitabu chetu ni Oxford University Press mnamo mwaka 1990. Naam, mpenzi msikilizaji, kwa ufupi kwamba kitabu hichi cha Kivuli Kinaishi ni tamthilia ambayo inajadili na kuchambua matatizo mbalimbali yanayokabili jamii zetu. Matatizo hayo ni kama vile uongozi mbaya, rushwa, kukosekana kwa haki, kuwepo kwa matabaka katika jamii, ushirikina na uzembe kazini. Kwa mwandishi kwa kutumia dhana ya Giningi, mwandishi amefaulu sana kujadili matatizo hayo. Kwa ufupi kitabu hichi mwandishi amemtumia mhusika Bibi Kizee, ambapo mwanzoni kabisa anaanza kuwasimulia watoto kuhusiana na hadithi au habari ya Giningi. Katika kusimulia habari ya Giningi ndipo hapo tunapokuja kutambulishwa wahusika wengine wakuu wawili, ambapo ni Mtolewa pamoja na Bi Kirembwe. Mtolewa anaonyeshwa kuwa kama ni mwanamapinduzi alienda kwenye jamii ya Giningi kwa lengo la kutaka kuleta mageuzi dhidi ya unyonyaji na udikteta uliokuwa ukifanywa na Bi Kirembwe ambaye alikuwa ni kiongozi ambaye ni dikteta, anatumia uchawi kutishia watu na madaraka yake kuwa watu. Kwa hiyo tunaona jinsi gani Mtolewa anaungana na Wari na kwa pamoja wanakuja kufanikiwa kufanya mapinduzi, ijapokuwa Mtolewa atakuja kuuawa. Naam, ungana na mimi Teacher Hassan Lemunje katika uchambuzi wa fani na maudhui ya kitabu chetu, na bila kupoteza muda ningependa tuanze na maudhui ambayo yamejitokeza katika kitabu chetu. Dhamira kuu ya kitabu chetu ni ujenzi wa jamii mpya. Kwamba mwandishi ameonyesha jinsi jamii ya Giningi ilivyooza. Ni jamii yenye matabaka, tabaka tawala la watu wachache wenye navyo na wenye kupenda kila kitu. Lakini pia kuna tabaka la chini, hili ni tabaka la walio wengi ambao wao hawana chochote, lakini hata kile kidogo walichokuwa nacho kinanyang'anywa. Mfano mzuri ni ukurasa wa 18 ambapo tunaona mazungumzo kati ya bawabu wa kwanza na wa pili. Bawabu wa kwanza wakati anazungumza na mkulima anamwambia, unadhani mpunga huu unatosha kwa hazina ya Giningi? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba tabaka tawala linapenda kupata zaidi kutoka katika tabaka tawaliwa, kwani mkulima amelima kidogo, lakini anaulizwa mpunga huu hautoshi kwa hazina ya Giningi, na bado hata kile alichokuwa amekificha ananyang'anywa. Kwa hiyo mwandishi kuona uovu uliopo katika jamii, ndivyo ikabidi ajadili dhamira kuu yenye lengo la kujenga jamii mpya itakayofuata mifumo ya haki na usawa. Naam, katika kujadili ujenzi wa jamii mpya, mwandishi ameweza kuonesha mbinu mbalimbali ambazo inabidi tuzipitie ili tuweze kujenga jamii mpya. Suala la kwanza ni kupinga vita uongozi mbaya. Suala la uongozi mbaya limewashughulisha sana waandishi wengi wa Afrika, wakiwemo waandishi wa fasihi ya Kiswahili. Viongozi wa fasihi viongozi wa Afrika waliotoa madaraka yao kutoka kwa wakoloni, wengi wao wana sifa zinazofanana na Bi Kirembwe. Hapa tuelewane kidogo. Bi Kirembwe wa Giningi anafanana na viongozi ambao wanajigeuza kuwa ni viongozi wa kudumu milele, na hali hii sasa imekwamisha ufanisi wa ujenzi wa jamii mpya katika nchi za Afrika. Nyerere aliainisha, Mwalimu Nyerere kama tunakumbuka, aliainisha vigezo vinne vya kuleta maendeleo katika nchi changa kama Tanzania, kuwa ni ardhi, watu, siasa safi pamoja na uongozi bora. Lakini jamii ya Giningi imekosa maendeleo kwa sababu imekosa siasa safi, imekosa siasa safi kutokana na kukosekana kwa uongozi bora. Hivyo maendeleo ya Giningi yamekwamishwa na uongozi mbaya. Kwa mwandishi anataka tupige vita swala la uongozi mbaya ili tuweze kujikwamua kimaendeleo, ili tuweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine ya kimaendeleo. Naam, ikumbuke kwamba maeneo mengi Afrika tumeshuhudia swala la uongozi wa kidikteta, mfano Sudani, Burundi, Rwanda, Congo, Algeria, Sierra Leone na Angola. Kwa hivyo mwandishi anapendekeza kuwa ili tujenge jamii mpya lazima tuwe na uongozi mzuri, kwani uongozi mbaya ni kikwazo cha ujenzi wa jamii mpya. Lakini mbinu nyingine ya ujenzi wa jamii mpya ni kufanya mapinduzi au kufanya mageuzi. Naam. Kuanzia onyesho la 7 na kuendelea tumeonyeshwa jinsi Mtolewa alivyoshirikiana na Wari kuleta mapinduzi katika jamii ya Giningi. Lengo kuu lilikuwa ni kuunganisha utawala mbovu, ni kuuangamiza kabisa utawala mbovu wa Bi Kirembwe.
Katika harakati za ukombozi au kufanya mageuzi, Mtolewa anaonyesha kuwaunganisha wale kwa kuwakomboa kifikra, kwa kuwalisha unga wa rutuba. Tukumbuke unga wa rutuba ni elimu yenye manufaa, kwamba aliwapa elimu yenye manufaa ambapo ikawakomboa wakaweza kufanya mapinduzi. Mfano ukurasa wa 118 mwandishi anasema tunaishi Bikirembwe, sote tunaishi, sote tulioangamia, sura zetu zimo ndani ya viwiliwili vya watoto wetu, mawazo yetu yamo ndani ya bongo zao, imani na itikadi imo ndani ya maisha yao. Tunaishi ni vivuli vinavyoishi visivyoweza kufa, sauti zinazosema kimya kimya na hata kwa matabaka ya wazi. Kwa hiyo vivuli vinaendelea kusumbua Bikirembwe hadi anauona sasa mwisho wake, kwani hata viungo vyake vya mwili vilimsaliti, kama tunakumbuka ukurasa wa 128. Mfano mwandishi anasema macho ya Bikirembwe ni mimi shahidi wa maovu yote uliyoyatenda ya kudidimiza na kuangamiza. Mikono sisi ni mashahidi, miguu nami pia nilikuchukua kwenye mienendo yako. Kwa hiyo hapo unachotakiwa kuelewa ni kwamba Bikirembwe aliona dalili ya mapinduzi inakuja, mpaka viungo vya mwili wake vikaanza kufanya mapinduzi. Na maana viungo vya mwili wake ni watu wale wa karibu kama wazee, wakaanza kumgeuka. Kwa hiyo inaonyesha kabisa watu walianza kufanya mapinduzi au mageuzi katika jamii, ambapo ni mbinu mojawapo ya ujenzi wa jamii mpya. Lakini mbinu nyingine ya ujenzi wa jamii mpya ni kujitoa muhanga. Kujitoa muhanga. Bila kujitoa muhanga hakuna mapinduzi ambayo yanaweza kufanikiwa. Mtolewa na Wari walijitoa muhanga kuleta mabadiliko katika jamii ya Giningi. Pia Mtolewa alianzisha mabadiliko makali dhidi ya Bikirembwe. Aliamua kufanya hivyo baada ya kutembelewa na mizimu. Vile vile Mtolewa alijitoa muhanga katika kuwakomboa wale wenzake kifikra kwa kuwalisha unga wa rutuba, yani kwa kuwapa elimu yenye manufaa. Kama asemavyo mwandishi ukurasa wa 90 anasema, hamtoweza kufahamu mpaka niwatoeni mzigo mlionao. Hamtatambua mpaka nikufumbueni macho na kukuzibueni masikio. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Mtolewa alijitoa muhanga. Na ukiendelea ukurasa wa 108 anasema najiamini kama mchawi yoyote anavyojiamini. Kwa hiyo alijiamini, akajitoa muhanga, akawakomboa wale wenzake na wakaweza kufanya mapinduzi. Kwa hiyo ili tujenge jamii mpya ni lazima tujitoe muhanga. Lakini mbinu nyingine ni kuwepo kwa demokrasia ya kweli. Demokrasia ni mfumo wa kuendesha serikali iliyochaguliwa na watu kwa manufaa ya watu. Katika jamii ya Giningi hakuna demokrasia ya kweli kutokana na uongozi mbaya wa Bikirembwe. Bikirembwe amebadili madaraka ya serikali ya Giningi na kujitangazia kama mtawala wa milele. Hivyo amewanyima wananchi wazalendo wa Giningi demokrasia. Habari hizi utazikuta ukurasa 71, mwandishi anaposema ndiye mwenye kustahiki kukalia kiti hiki daima, kukalia daima. Kwa hiyo inaonyesha Bikirembwe alikuwa ni kiongozi ambaye ni dikteta. Kwa katika jamii ya Giningi wananchi wananyimwa haki ya kuchagua viongozi, kwani Bikirembwe ameshajitabiria utawala wa milele. Kwa kulikuwa hakuna demokrasia ya kweli. Na mwandishi sasa anatusisitiza ili tuwe na demokrasia ya kweli ni lazima ili tuwe ili tujenge jamii mpya ni lazima tuwe na demokrasia ya kweli. Mbinu nyingine ya ujenzi wa jamii mpya ni umuhimu wa elimu. Ikumbuke kwamba elimu ni kitu muhimu sana katika ujenzi wa jamii mpya. Elimu inaweza ikampumbaza mtu akapumbazika, lakini huweza kumlaza mtu akalala na hata kushindwa kujenga jamii mpya. Kwa upande mwingine, elimu inaweza kumwamsha mtu aliyelala usingizini akaamka, akakaa chonjo. Mtu aliyeamka anaweza kufanya makubwa yasiyotegemewa katika jamii. Katika tamthilia hii elimu imetumika katika nafasi zote mbili, yaani kulikuwa kuna elimu ya kupumbaza wanaginingi ambayo tunaita ni unga wa ndele, ambayo ilikuwa ni elimu inayotolewa na Bikirembwe ya kuwapumbaza wanaginingi. Hii elimu walivyokuwa wakipewa, uongo wakawa wanasema ukweli na ukweli wakawa wanasema ni uongo. Lakini tukaona Mtolewa anakuja na elimu yenye manufaa ambayo analisha wari unga wa ndele. Kwa upande wa unga wa ndele, yani elimu yenye manufaa ikasaidia kuwakomboa wale wari kifikra na kujikuta wanafanya mageuzi. Kwa hiyo kumbe umuhimu wa elimu, elimu ni muhimu mno katika ujenzi wa jamii yoyote ile. Lakini tukumbuke kuna elimu za aina mbili, yani elimu yenye manufaa na ile isiyokuwa yenye manufaa. Kwa sisi inabidi tufate elimu yenye manufaa. Naam, mbinu nyingine ya ujenzi wa jamii mpya ni kupiga vita swala la rushwa. Kupiga vita rushwa. Kukithiri kwa rushwa katika jamii ya Giningi kunakwamisha ujenzi wa jamii mpya. Tunaona babu wa pili anapokea rushwa kutoka kwa wafanyabiashara, ukurasa wa 24. Vile vile alipokea rushwa shilingi 5,000 kutoka kwa Mtolewa ili aruhusiwe kuingia ndani ya Giningi.
Kutokana sana kukisiri kwa rushwa katika jamii, inaonyesha kabisa hatuwezi tukajenga jamii mpya. Mfano mathalan katika jamii zetu sasa hivi tunasikia skendo mbalimbali kama escrow, EPA, sakata la BOT. Tunaona jinsi gani taasisi kama TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, inaungurumisha kesi mbalimbali mahakamani, kwamba inaashiria kabisa vitendo vya rushwa vipo katika jamii zetu. Sasa mwandishi anatuasa ili tujenge jamii mpya ni lazima tupige vita swala la rushwa, lakini pia kupiga vita matabaka. Katika tamthilia hii mwandishi ameonyesha matabaka ya aina mbili, ambapo kuna tabaka tawala na tabaka tawaliwa. Tabaka tawala linawakilishwa na Bi Kirembwe, wazee, mtangazaji, babu wa kwanza na wa pili, lakini tabaka tawaliwa linawakilishwa na Wari pamoja na sauti za wahenga walioangamizwa na Bi Kirembwe. Kwa hiyo linaonewa, linanyanyaswa na linagandamizwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo matabaka ni chanzo cha unyonyaji, na sehemu yote palipo na matabaka maendeleo hayawezi kupatikana, na ndio maana jamii ya Giningi haijapata maendeleo. Kwa hivyo ili tuweze kujenga jamii mpya ni lazima tupige vita swala la matabaka. Lakini mbinu nyingine ya ujenzi wa jamii mpya ni kuepukana na ushirikina pamoja na uchawi, kuepukana na mila potofu kwa ujumla. Habari nzima ya maisha ya Giningi imefungamana na imani ya uchawi. Bi Kirembwe yeye anafanya mambo yake kama anavyotaka kwa sababu ya uchawi wake, kwamba anaogopwa na kuabudiwa na kila mtu. Mfano ukurasa 64 mwandishi anasema, mchawi wa wachawi, mjua yote ya ndani na nje ya ardhini na hewani, mtambua mema na maovu, mluka hewani na mwota ndoto. Kwa hiyo Bi Kirembwe amepewa sifa kidi kidi mpaka watu wanaingiza upepo wa kumwogopa. Kwa ushirikina kama ulivyokuwa tatizo katika Giningi ndivyo inavyoonekana kuwa tatizo katika nchi zetu. Viongozi wetu wanaamini kuwa wanaweza kuendelea kuwa viongozi kwa kujizindika madawa, na ndio maana baadhi ya viongozi hutafuta uongozi au madaraka kwa mbinu ya uchawi. Ni vigumu kujua dhima ya uchawi, ushirikina katika ujenzi wa jamii mpya kwa sababu njia zake si za wazi. Walio wengi hawawezi kuona yanayotendeka isipokuwa waliozindikwa, kama anavyofanya Bi Kirembwe kwa watoto ukurasa wa 7 anaposema, Bi Kizee ukurasa wa 7 anaposema kwa watoto, haya aje mmoja mmoja hapa, watoto wanasogea. Kwa mwandishi anaonyesha kuwa jambo hili la uchawi au ushirikina lipo kama kawaida ya mambo yote, lina nafasi yake na wakati maalum. Wakati huo ukiisha halina nguvu tena, kama asemavyo Bi Kirembwe. Ukurasa 115 anasema, tuseme uchawi wangu unaanza kupungua, lakini potelea mbali, mimi najua ni umbo la milele. Dhamira nyingine ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Hapa tuangalie na dhamira zingine ambazo zimejitokeza. Katika tamthilia hii mwandishi amemchora mwanamke katika pande kuu mbili ambazo ni kwanza, mwanamke amechorwa kama mtawala wa kidikteta, atishaye watu na si kiumbe duni tena kama waandishi wengine wanavyomchora. Kwa Bi Kirembwe amepewa nafasi au dhana kubwa ya Giningi, amechorwa kama mama wa Giningi, baba wa Giningi, mzee wa Giningi, mfalme wa Giningi, mchawi na hakimu wa Giningi. Mnamo ukurasa wa 63, 65, ukurasa wa 56 na 60 sifa hizo utazikuta. Lakini pamoja na kupewa dhamana, Bi Kirembwe pia ametumia nafasi hii vibaya, kwani anaitumia kwa kunyanyasa na kuonea na kugandamiza pia na kunyonya watu wa tabaka la chini. Kwa anatumia vibaya nafasi hii aliyopewa kama mtawala. Lakini kwa upande mwingine mwanamke amechora kama mwanamapinduzi. Mfano mzuri ni Bi Kizee ambaye ameonekana wazi kuchukia matendo maovu ya Bi Kirembwe pamoja na viongozi wengine ya Giningi. Kwa akasimulia watoto hadithi hii ili sasa waone matendo yaliyofanyika na baadaye wabadilishe mfumo wa maisha. Mfano onyesho la kwanza, la sita na la 10, tunaona jinsi gani Bi Kizee anavyowasimulia watoto hadithi. Hali kadhalika dhamira nyingine ni hali ngumu ya maisha. Katika tamthilia hii mwandishi ameonyesha kuwa hali ngumu ya maisha huwakumba sana watu wa tabaka la chini. Watu wa tabaka hili huwa wana hali ngumu ya maisha kulingana na jinsi tabaka tawala linavyowagandamiza. Kwa hiyo tumeona jinsi gani tabaka la juu linavyotoa ahadi za uongo kwa tabaka la chini, lakini hazitekelezeki. Ahadi hizo ni kama vile ukurasa wa 18, ndio maana shule zinakuwa hazina vitabu, madawati, chaki, vifaa vingine, mishahara kidogo, hakuna chakula, madawa na vifaa vingine vya hospitalini hakuna. Kwa kukosekana kwa vifaa hivi vyote kunasababisha hali mbaya ya maisha kwa watu na kuongeza umaskini katika jamii. Naam, kipengele kingine katika maudhui ni ujumbe. Katika kitabu chetu tunapata ujumbe mbalimbali ikiwemo na kwanza, Ili tujenge jamii mpya ni lazima tuwe na uongozi mzuri, tufanye mapinduzi, tujitoe muhanga na tupige vita rushwa na tuzingatie elimu itakayokomboa watu kifikra. 2. Kila jambo lina wakati wake. Ukiisha na jambo hilo linaisha. Kamwe wakati haulazimishi kufanya jambo liwe la milele. 3. Kufanya mapinduzi katika jamii si mchezo wala si jambo lele mama, bali kunahitajika wapatikane watu ambao wako tayari kuifia jamii yao kama alivyofanya Mtolewa. Ujumbe mwingine ni kwamba dunia imejaa matatizo mbalimbali, hivyo lazima watu wafanye bidii kuyatatua matatizo haya. Ujumbe mwingine ni kwamba tuchukie na tuyaangamize na kuyakemea maovu katika jamii, kwani hayana faida yoyote kwa jamii. Na ujumbe mwingine ni kwamba tusipendelee urahisi katika maisha. Maisha ni mapambano, lazima tupambane ndipo utaishi maisha mazuri. Naam, kipengele kingine ambacho kimejitokeza katika kitabu chetu ni swala zima la migogoro. Katika kitabu chetu kuna mgogoro kati ya Mtolewa na Bikirembwe, na chanzo cha mgogoro huu ni Mtolewa kutaka mabadiliko kwa kuwalisha wali unga wa rutuba ili wampinge Bikirembwe. Suluhisho ni Mtolewa kuuawa. Lakini kuna mgogoro kati ya Mtolewa na Sauti za Wahenga, na chanzo cha mgogoro huu ni Mtolewa kuwasaliti wahenga ambao walimsomesha, wakamlea na wakamtuma Giningi kufanya mapinduzi dhidi ya utawala wa Bikirembwe. Badala yake yeye akaungana na Bikirembwe. Kwa suluhisho ni wahenga kumkumbusha Mtolewa. Pia kuna mgogoro kati ya Bikirembwe na viungo vyake vya mwili, yaani macho, mikono na miguu. Huu ni mgogoro binafsi sasa. Chanzo cha mgogoro huu ni viungo vya Bikirembwe kushindwa kufanya kazi, na suluhisho ni Bikirembwe aliachia madaraka, yaani alikufa. Pia kuna mgogoro kati ya Bikirembwe na mtangazaji, na chanzo cha mgogoro huu ni mtangazaji kuanza kumpinga Bikirembwe na utawala wake, na suluhisho ni Bikirembwe kumkaba na kumua mtangazaji. Kipengele kingine ni falsafa. Falsafa ni imani ya mwandishi. Mwandishi anaelekea kuamini kuwa palipo na mvutano kati ya wema na ubaya, lazima wema hushinda na hivyo haki hutawala. Kipengele kingine ni msimamo. Mwandishi ana msimamo wa kimapinduzi, kwani ameonyesha wazi matatizo mbalimbali yanayoikabili jamii zetu kama vile uongozi mbaya, rushwa, dhulma, kukosekana kwa demokrasia ya kweli, hali ngumu ya maisha na kadhalika. Kwa ametaka watu tuweze kufanya mapinduzi ili tuweze kuondoa matatizo yote hayo. Naam, vipengele vya maudhui nadhani tumevijadili kwa nafasi yake, na kwa sasa tuangazie vipengele vya fani. Kipengele cha kwanza ni muundo. Tamthilia hii ina muundo changamano, yaani kuna visa viwili ndani ya kisa kimoja. Kwanza kuna kisa cha Bikizee na watoto na pia kuna kisa cha maisha ya Giningi. Kimpangilio, tamthilia hii imegawanyika katika maonesho 10. Kuna onyesho la kwanza, la sita na la 10 yanamhusu Bikizee na watoto, lakini maonyesho yaliyobaki yanahusu maisha ya Giningi. Mwisho wa maonyesho yote yanafanya kisa kionekane kama mduara, kwani kisa kinamalizika pale kilipoanzia, tena kwa maneno yale yale. Kuhusu mtiririko wa matukio, msanii ametumia muundo rukia, ambapo matukio hurukiana na huenda nyuma na mbele. Kipengele kingine ni mtindo. Mwandishi ametumia mtindo changamano. Kuna mtindo wa monolojia, yani masimulizi, na dialojia, yani majibizano. Lakini vile vile mwandishi amechanganya tanzu. Katika tamthilia hii ngano, ushairi, tamthilia na nafsi zote tatu zimetumika. Kipengele kingine ni wahusika. Wahusika wakuu ni Bikirembwe, Mtolewa na Bikizee. Bikirembwe yeye ni mtawala mkuu wa Giningi, amejilimbikizia madaraka, lakini ni mwakilishi wa viongozi madikteta. Mfano, anaua watu ovyo, anawanyima watu uhuru, hapendi mabadiliko. Lakini pia amejitangazia utawala wa maisha, anapenda starehe, anatumia elimu yake kuwapumbaza watu na hafai kuigwa katika jamii. Mhusika mwingine mkuu ni Mtolewa. Huyu ni mwanamapinduzi ambaye anawalisha wali unga wa rutuba, yaani anawapa elimu yenye manufaa, jasiri na mvumilivu. Alijitoa muhanga kuifia nchi yake, lakini ni mpigania haki, mtetea wanyonge, mpinga dhulma na anafaa kuigwa katika jamii. Mhusika mwingine ni Bikizee. Yeye ndiye anayesimulia habari za maisha ya Giningi, anapenda haki na usawa, anawatayarisha vijana kufanya mapinduzi, lakini anafaa kuigwa katika jamii. Mhusika mwingine ni babu wa kwanza na wa pili. Hawa ni wahusika wadogo na ni wakilishi wa vyombo vya dola ambavyo vinaendeleza masuala ya rushwa, ukandamizaji wa watu wa tabaka la chini, hivyo hawafai kuigwa katika jamii. Wahusika wengine ni kama wari, watoto, wazee, wasichana na kadhalika.
Kipengele kingine ambacho ni adhimu inabidi tukijadili ni swala zima la matumizi ya lugha. Lugha iliyotumika ni lugha ya kawaida yenye misemo, methali, tamathali za semi, taswira na picha mbalimbali. Mfano, methali zimetumika: kuishi kwingi ni kuona mengi, ukurasa wa 6. Unachumia juani unalia kivulini, ukurasa wa 24. Kikulacho kinguoni mwako, ukurasa wa 67. Majuto ni mjukuu, ukurasa wa 111. Lakini pia tamathali za semi kama tashibia pia zimetumika. Mfano, mbona tumeambiwa una hadithi tele, tumesikia hazikauki kwako kama maji ya bahari, ukurasa wa 5. Hii ni watoto walikuwa wanamwambia Bi Kizee. Mbinu nyingine ni kama mdokezo zimetumika. Kuna tanakali sauti, mfano he he he, ukurasa wa 52, ha ha ha, pia zimetumika. Lakini kuna ujenzi wa taswira au matumizi ya jazanda. Na hili ni swali ambalo mara nyingi sana huwa linaulizwa kwenye mitihani. Naam, kuna taswira mbalimbali zilizotumika katika kitabu chetu. Kwanza ni unga wa ndele. Hii ni itikadi zinazomfanya mtu akubalike katika tabaka tawala. Akubalike na kushika miiko, yani elimu ya kuwapumbaza watawaliwa ili waone kila kinachofanywa na tabaka tawala ni sawa. Lakini taswira nyingine ni unga wa rutuba. Hii ni elimu ya kujitambua katika jamii na kujitambua nafsi yako na kuwa na uwezo wa kuelimisha wengine. Taswira nyingine ni sauti. Sauti zimetumika kitaswira kuashiria mawazo ya tabaka la chini lililoathirika kutokana na utawala wa Bi Kirembo. Taswira nyingine ni kivuli. Kivuli kinaishi ni mawazo ya kimapinduzi yaliyokwisha kupandikizwa kwa vizazi vipya ili kudai haki na usawa. Taswira nyingine ni uchawi. Hii ni itikadi za viongozi wasiotaka mabadiliko. Lakini taswira nyingine ni giningi. Giningi imetumika kuashiria ngazi ya utawala wa juu katika jamii. Naam, kipengele kingine ni mandhari. Mwandishi ametumia mandhari ya Kitanzania kutokana na kutajwa kwa miji kama vile Unguja na Pemba. Vile vile mambo kama rushwa, uongozi mbaya na hali ngumu ya maisha vinaashiria sasa nchi za dunia ya tatu kama vile Tanzania, ambapo baadhi ya viongozi hutumia vibaya madaraka yao. Kwa mandhari ya kitabu chetu ni halisi. Kipengele kingine ni jina la kitabu. Jina la kitabu linasadifu yale yaliyomo ndani ya kitabu. Kitaswira, Kivuli Kinaishi linaashiria mawazo ya kimapinduzi yaliyopandikizwa na mtolewa kabla hajauawa, ambayo sasa vizazi vipya vilivyofuata viliyatumia hadi kuleta mapinduzi. Kiuhalisia, kimaudhui, mwandishi amefaulu sana kuonesha matatizo na mbinu za kuondokana na matatizo yanayozikumba jamii zetu. Lakini kifani, mwandishi amefanikiwa kuchora wahusika katika pande kuu mbili, yaani wana mapinduzi lakini pia ni wapinga mapinduzi. Mpenzi msikilizaji, napatikana kwa namba za simu za 0700 0769 010 272 na 06 225 48 220. Pia YouTube natumia Teacher Hassan Lemunje, waweza kuungana na mimi kwa uchambuzi wa makala mbalimbali za fasihi ya Kiswahili na fasihi ya Kiingereza. Asante sana kwa kunisikiliza.